Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana watazamaji wetu katika programu hii ambapo tunataka kuchimba neno la Mungu kwa kulielewa zaidi. Kwa wale ambao hawajalielewa ama unalielewa, tutashirikiana katika comments, tutashirikiana katika mijadala hii ambayo itaendelea siku baada ya ingine. Siku ya leo niko na Askofu Joakim ambapo atajitaja majina yake alafu tuanze. Na siku ya leo tunataka tuzungumzie kitu kimoja ambacho ni wokovu. Wokovu ni nini? Kwa maana watu wengi wanaona wokovu wanauchukulia kwa njia tofauti. Wengine wanauchukulia kwa njia ambazo ukiziangalia si maandiko. Kwa hivyo leo tuko na Bishop ambapo atatupeleka polepole tukijua. Karibu sana Bishop katika kipindi hiki, na utaanza na jina lako alafu tuanzie na swali la kwanza, wokovu ni nini? Karibu sana.
Asante sana Mchungaji Anderson, nashukuru kwa kipindi hiki. Kwa majina najulikana kama Njenga Joakim na ninatumika katika kanisa la Christ City Church hapa Kikuyu. Kanisa liko katika eneo la Mutego. Nikianza na swali lako la kwanza hilo, wokovu ni nini? Pengine sio swali ambalo mtu anaweza kujibu tu moja kwa moja. Kama kuuliza pengine mbwa ni nini, mtu akwambie ni mnyama aina fulani. Lakini wokovu ni kitu ama ni jambo ama ni hali ambayo inasababishwa na mtu kujielewa kwanza na kukubali ya kwamba yeye ni mwenye dhambi na kukubali dhabihu iliyotolewa, yani Kristo Yesu, kuwa mwokozi wake. Kwa hivyo ni kuzaliwa mara ya pili, sio katika mapenzi ya mwili, lakini katika mapenzi ya Roho. Nafikiri jibu sahihi ni hilo, kuzaliwa mara ya pili, sio katika mapenzi ya mwili, bali katika mapenzi na kusudi la Roho. Na kwa hiyo tunapozungumzia wokovu, pengine nitaje tu mambo machache ambayo yanaweza kuwa yanazungumzia jambo hili kwa kina. Na jambo la kwanza, tunaanza katika andiko hilo ambalo tunalijua tangia Sunday school, tulikuwa tunalisema na tukawa tunalizungumzia kwa muda mwingi, Yohana 3:16 ambayo inasema Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na tunapoanzia hapo, unaona ya kwamba wokovu basi unagharimu imani, na imani hii ni katika jambo tofauti na lile ambalo tumeamini awali. Sababu ni nini? Kwa sababu kila mmoja wetu amelelewa, amezaliwa katika jamii fulani, akalelewa katika mila, desturi, pengine na itikadi za jamii hiyo. Na mtu anapolelewa katika itikadi za jamii fulani, basi yule mtu anafanyika wa kabila hilo. Kwa hivyo mtoto akizaliwa leo, awe amezaliwa na jamii moja ama nyingine, apeanwe kwa jamii nyingine, atakapokuwa ile jamii itadai kuwa huyu ni wetu. Kwa nini? Kwa sababu wao wamempa mila, wamempa lugha, wamempa na itikadi zao. Kwa hivyo yeye ni mmoja wao. Na kwa hivyo kuzaliwa mara ya pili basi inamaanisha ya kwamba kwa imani unampokea Kristo na unaanza mwendo mpya katika Kristo. Naomba tuangalie tu maandiko machache pengine ambayo tunaweza kuona umuhimu wa jambo hilo. Na moja ya yale maandiko ambayo ningependa utizame na ningependa pengine utusomee kwa Kiswahili ni kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 aya ya 15, kwa sababu inatupa taswira kamili ya kile ambacho nazungumzia siku ya leo, na pengine kutoka hapo tunaweza kuendelea.
Okay, umesema Timotheo wa pili aya ya 3.
Sura ya 3 aya 15.
Oh, sura ya 3 aya ya 15.
Naam.
Biblia inasema hivi, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Naam. Unavyoona ni ya kwamba Timotheo anaambiwa ya kwamba tangia utotoni ameelimishwa kwa neno la Mungu ama maandiko matakatifu ambayo yanaweza kumhekimisha mtu katika imani ya Kristo hadi kupata wokovu. Na kwa hiyo kila mmoja wetu ni mkusanyiko wa mafundisho ambayo amefundishwa tangia utotoni. Sasa swali ni, nilifundishwa nini? Yule ambaye amefundishwa Ujaluo, yule ambaye amefundishwa Ukikuyu, mwingine amefundishwa Ukamba, mwingine amefundishwa kutokana na jamii yao, lakini kila mmoja wetu ametiwa itikadi fulani. Na ndio maana unakuta kwamba hata katika dini potovu kuna namna ambavyo wanaweza kukutia itikadi fulani ambazo zinaitwa kupumbaza ama brainwashing, kuondoa kile ulichokijua na kukutia kitu kingine ili ya kwamba mtazamo wako unabadilika. Kwa hivyo mtu ni mkusanyiko wa mafundisho, na iwapo basi ndivyo hivyo, Timotheo anatuambia ya kwamba huyu naye basi amekuzwa katika neno la Mungu kiasi ya kwamba amefikia mahala pa kuhekimishwa hata kupata wokovu. Sasa wokovu ni imani ya kwamba Yesu amekuja, amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Dhambi zangu zilitokana na nini? Dhambi zangu zimetokana na namna yangu ya malezi. Mtumishi wa Mungu mmoja katika Agano la Kale akalia, Isaia akasema, mimi ni mtu mwovu, nimezaliwa miongoni mwa watu waovu na ninaishi miongoni mwa watu wenye vinywa vichafu. Kumaanisha nini? Alikuwa anakiri ya kwamba ndani yake kuna uchafu mwingi, hadi Mungu akamguza kwa kaa la moto. Na alikuwa ni nani? Yeremia. Alipomguza kwa kaa la moto akaweza kuzungumza maneno yaliyotokana na Mungu. Kwa hiyo tunapoangalia wokovu, basi tunaambiwa ya kwamba imani katika Kristo. Lakini imani ni nini basi? Maandiko yanasema ya kwamba imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Kwa hivyo imani huja kwa kusikia. Unaweza kusikia mambo mengi na ukayaamini. Umesikia mambo ya jamii yenu umeyaamini. Umesikia mambo kuhusu jamii zingine pengine umeyaamini kwa namna moja ama nyingine. Na kwa hivyo haya mambo yote yanachangia imani. Lakini tunapokuja katika imani katika neno la Mungu, pia imani huja kwa kusikia. Kwa hivyo unasikiza nini? Unasikia mambo ya namna gani? Iwapo unasikia maneno ya Mungu kutoka kwenye neno la Mungu, basi yale maneno ya Mungu yanaweza kukutengeneza, kukutakasa na kukusafisha. Lakini hatua ya kwanza katika wokovu ni kutambua mimi ni mwenye dhambi. Hatua ya pili, kwa imani kukiri kwa kinywa changu. Katika kitabu cha Warumi 10 aya ya 7 inasema ya kwamba imani huja kwa kusikia. Katika kitabu cha Warumi 10 aya ya 10 inasema ya kwamba, na ningependa tafadhali utusomee ili msikilizaji wetu aweze kupata uhondo kamili wa kile ambacho tunazungumzia.
Nitasoma hili neno na mtazamaji wetu, ukiwa na swali la jambo lolote unaweza ukauliza. Unaweza kuwa hata wewe labda umekuwa ukijiuliza kuokoka ni nini. Leo tunapata majibu. Kwa hivyo tazama tu, na unapokuwa na swali unaweza ukauliza. Warumi 10 mstari wake wa 10 inasema hivi: kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Hiyo ndio linalosema neno la Mungu.
Kwa hivyo kuna maneno mawili pale. Kwa moyo mtu huamini hata kupata nini? Haki.
Kupata haki,
Na kwa kinywa mtu hukiri hadi kupata wokovu.
wokovu. Yes.
Kwa hivyo kuna kule kuamini, na baada ya kuamini kwa kinywa chako unakiri.
Yes.
Na unapokiri ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana, basi anakuwa Bwana na wokovu nao unaupokea. Kwa hivyo kuna hatua ambazo unachukua. Hatua ya kwanza ni kuamini. Baada ya kuamini unakiri kile ulichokiamini na unapokea wokovu. Ningependa pia tuweze kuangalia katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Warumi. Ningependa tuingie pale sana sana kwa sababu kuna mambo machache ambayo tungependa kuyazungumzia pale. Warumi sura ya 8.
Sura ya 8.
Warumi sura ya 8 aya ya, kwa mradhi kidogo, aya ya 11 nafikiri.
Ninaweza nikasoma hiyo Warumi 8 na mstari wake wa 11 nasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyefufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihusisha na miili yenu,
Naam. Utahuisha.
Ataihuisha na miili yenu, ili katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Nitarudia. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu, ili katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu.
12, 13 na 14.
12:13 katika Warumi 8:12-13 inasema hivi: basi kama ni hivyo ndugu ngoja nitarudia. Basi kama ni hivyo ndugu, tuwadeni si wa mwili tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa roho, mtaishi.
Kwa hivyo tunaona mambo kadhaa ambayo tunaambiwa pale na maandiko ya kwamba jambo la kwanza ni ya kwamba kuna mambo ya roho na kuna mambo ya mwili. Mara nyingi tunapozungumza kuhusu mwili, watu wanafikiria tunazungumza kuhusu kiwiliwili, lakini hatuzungumzi kuhusu kiwiliwili. Mara nyingi maandiko yanapozungumza kuhusu mwili na tamaa za mwili, yanazungumza kuhusu mawazo potovu. Na mawazo potovu basi yanaelekeza mtu katika tamaa za mwili, kwa sababu tamaa haiwi tu katika mwili huu. Iwapo tamaa ingekuwa katika mwili huu, basi mtu anapokufa mwili ungali ungekuwa na tamaa. Lakini kwa sababu mambo haya yote yanafanyika ndani ya moyo wa mtu ama ndani ya akili za mtu, ndio maana wakati mtu anapokufa akili zake haziwezi kumwelekeza tena katika dhambi ama katika tamaa za mwili, kwa sababu yule mtu hana uwezo tena. Kwa hivyo uwezo wa mtu uko katika mawazo ya mtu. Na ndio maana unapoangalia maandiko, Yesu alipokuwa akizungumza na wanafunzi wake, alikuwa anazungumza na wao neno, kwa sababu neno lile lina uwezo wa kuhekimisha hadi kupatia mtu wokovu. Ukiangalia kitabu cha Yohana sura ya 17 aya ya 17, Yesu mwenyewe anazungumza na Mungu, anasema watakase kwa haki, kwa maana neno lako
Ndio kweli.
ndiyo kweli. Kwa hivyo kinachotutakasa ni neno la Mungu linapoingia ndani yetu. Nimesema ya kwamba mtu ni mkusanyiko wa mafundisho ambayo amepokea tangia utotoni.
Utotoni. Yes.
Kwa hivyo yale mafundisho yanamfanya mtu kuwa jinsi alivyo, kuwaza jinsi anavyowaza, kutizama mambo jinsi anavyoyatazama.
Alivyo.
Lakini pamoja na hayo pia neno la Mungu nalo, kama vile Timotheo ameambiwa hapa, linaweza kukuhekimisha hadi kufikia wokovu.
Wokovu.
Kumaanisha nini? Ya kwamba wakati ambapo mtu anapookoka kuna kitu kinafanyika katika maisha ya mtu. Chukua kwa mfano, kama maisha ya mtu yangekuwa ni kama glasi kama hii, ina maji ya rangi haya, na maji ya rangi haya ni mafundisho ambayo huyu mtu amefundishwa tangia utotoni. Iwapo ungetaka hayo maji yawe safi bila kumwaga na kuacha glasi bila kitu, utafanya nini?
Tajaza mengine.
Utaendelea kumimina maji humo ndani, uendelee kuyamimina, yaanze rangi yaanze kupotea kidogo kidogo, hatimaye yale maji yatakuwa safi tena. Na hivyo ndivyo Mungu anavyofanya na maisha yetu pia.
Ya kwamba yale mafundisho na yale mambo ambayo tulikuwa tumetiwa ndani yetu anayaondoa kwa neno. Yohana 17:17, watakase kwa kweli, neno lako ni kweli.
Yes.
Hebu tusome kwa lugha ya Kiswahili pengine, kwa sababu mimi natafsiri hapa moja kwa moja kwa lugha ya Kiingereza na pengine tafsiri yangu haiwezi kuwa.
Linasema hivi neno katika Yohana Mtakatifu 17:17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami hivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Naam. Kwa hivyo tunatakaswa kwa neno,
Yes.
kwa sababu neno la Mungu ndilo kweli. Tatizo kubwa tulilo nalo ni ya kwamba watu wanaamini maneno ya mwanadamu kuliko wanavyoamini neno la Mungu. Na hapo ndipo matatizo mengi yametokea. Ndio maana kuna kuchanganyikiwa kwingi miongoni mwa watu wengi, kwa sababu hawakuelewa ya kwamba neno la Mungu ndilo linalotakasa na kusafisha na kuhekimisha hadi kufikia wokovu. Kwa hivyo wokovu kwa njia fupi ni kumwamini Kristo na kumkiri kwa kinywa chetu, kisha alafu kuruhusu neno la Mungu kututakasa. Na wokovu unapatikana katika hatua tatu. Hatua ya kwanza ya wokovu ni kule kuamini, na kuamini kama tulivyosoma katika kitabu cha Warumi 10:17, imani huja kwa kusikia. Sijui kama umeipata hapo.
Warumi 10
17.
inasema basi chanzo chake ni imani. Acha nisome ndio mtazamaji wetu upate kulielewa neno lile kwa umakini sana. Inasema hivi Warumi 10:17, basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Kwa hivyo kama basi imani huja kwa kusikia, unaweza kubainisha mtu alichokisikia. Kuna watu wanaoamini uchawi zaidi ya wale wengine. Mara nyingi wamesikia mambo ya uchawi. Kuna sehemu zingine tumetokea zamani hawangejenga hata nyumba nzuri ya mawe kwa sababu ya hofu.
Ya asirogwe.
Na hofu hii ilitokana na nini? Na kusikia. Imani ikajengeka ya kwamba nikijenga nyumba nzuri nitarogwa. Kwa hivyo imani pia kule inakuja kwa kusikia. Imani pia katika neno la Mungu inakuja kwa kusikia. Na kwa hivyo baada ya kusikia na imani kujengeka ndani yetu, hatua nyingine tunayofanya ni kufanyia ile imani kazi. Tunaitekeleza. Kama ni kule hofu ya uchawi ni imani. Na kwa hivyo hofu ya uchawi itakusababishi kuishi katika maisha ya hofu. Lakini imani katika maandiko yanasema kwamba upendo mkamilifu hutimua hofu. Na kwa hivyo mtu anapokuwa na imani katika Kristo haingii tena katika hofu. Lakini huyu mtu kwa sababu ya kuwa na imani katika Kristo anaanza kuwa na maisha tofauti, na kwa hivyo anakiri kwa kinywa chake, na kwa sababu amekwisha kusikia, imani imekwisha kufanyika, sasa anakiri kile alichoamini katika moyo wake. Ndiyo maana maandiko yanatuambia kwamba kwangu mimi ninaweza kufanya mambo yote katika Kristo Yesu anitiaye nguvu. Maandiko yanasema sitahofu mwanadamu atanifanyia nini. Maandiko yanasema ya kwamba hamna uchawi ama ushirikina kinyume cha wamwaminio Bwana. Na kwa hivyo mimi nikiwa katika Yesu nina imani ya kwamba uchawi wa mtu hauwezi kuniathiri. Ni imani. So hatua ya kwanza ni imani. Na imani tunapokea neno, tunaliamini, tunalikiri kwa kinywa chetu. Na hapo wengi ambao wamefanya hiyo wamechukua hatua ya kwanza tu. Lakini ili wokovu uendelee kukamilika kuna hatua ya pili. Na hatua ya pili hii ni muhimu. So hatua ya kwanza ile ni justification, kufanywa haki. Unaamini baada ya kusikia, unakiri kwa kinywa chako, unafanywa haki.
Haki ya.
Ama kwa Kiingereza you become justified. Hatua ya pili, mimi na wewe tuko ndani ya hiyo hatua, inaitwa sanctification ama kutakaswa. Na ndiko tukasoma pale neno ya kwamba watakase kwa kweli, neno lako ni kweli.
Kweli.
Kwa hivyo, na pale pia tukasoma ya kwamba Timotheo anaambiwa kwamba neno linaweza kumhekimisha hadi kupata wokovu.
Wokovu. Yes.
Kwa hivyo tunaona neno pia lina nafasi kubwa katika kujenga maisha yetu mapya. Sasa tumezaliwa katika familia mpya, tunakuwa katika familia mpya, tunakuwa katika ufahamu tofauti na ule tulioujua, na sasa tunaanza maisha mapya kwa utakaso. Kila siku neno linafanya kazi ndani yetu, tunaendelea kutakaswa, tunaendelea kutengwa na yale mambo ambayo nilikuwa nazungumza kuhusu glasi. Tulikuwa na uchafu ndani yetu, maji safi yameanza kumiminwa ndani, ule uchafu umeanza kutoka nje ama umeanza ku overflow, na uchafu unapoanza ku overflow, maji yale yanayobaki pale ndani yanabaki ni maji masafi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Ningependa kuuliza swali na kwa sababu nataka pia watazamaji wawe na nafasi ya kuuliza maswali.
Uliza.
Manake mahali tumefika tumeona kwamba step ya kwanza ni kwamba ni kuamini na kukiri wokovu. Na nataka kuuliza namna hii, wokovu, wakati mtu anapokiri kama amepokea wokovu, ni nini kinaokoka haswa? Kile kinaokoka ni nini? Kuna watu ambapo unapata hata walikiri, lakini hata ukiwaangalia, kuna mtu mmoja ambaye aliwahi nipatia jambo na kuniuliza, yeye kanisani anafanya kazi, ananunua vitu kanisani, akiambiwa kuna mchango anachanga kanisani, lakini kuna mambo fulani akiyafanya unayaona yana aibu nyingi katika Kristo. Ningependa pia watu watazamaji wajue kwamba ni nini haswa inaokoka. Kile kinaokoka haswa baada ya hiyo yote ni nini haswa kimeokoka, na ni kitu gani ambacho hata mtu akiokoka labda hakiwezi ondoka.
Swali nzuri sana hilo. Mtoto anapozaliwa anakuwa akili zake ni safi kwa sababu hajatiwa uchafu wowote. Lakini anapoendelea kukua, hata bila ya mambo mengi, unakuta ya kwamba anaanza kufanya mambo ya ukaidi. Utakuta ya kwamba anaanza kuiga mitindo fulani fulani na tabia fulani fulani. Anapoendelea kukua na kukomaa, utakuta ya kwamba ameathirika na mambo yanayohusu jamii hiyo, hata kama hakuna mtu alimketisha chini na kumfundisha, kwa sababu tunajifundisha kwa mambo mengi. Moja, tunajifundisha kwa kutizama, tunaona kinachofanyika, tunaiga. Pili, tunajifundisha kwa kile tunachokisikia, tunasikia, imani inafanyika ndani yetu, tunaanza kutekeleza ile imani. Kwa hivyo kama ni uchawi, tunaanza kuamini, na kama tunaambiwa kwamba pia sisi tulipokezwa, unakuta kwamba tunaanza kufanya yale mambo ambayo yanalingana na nini?
Uchawi.
Na uchawi. Vivyo hivyo na kuzaliwa mara ya pili. Ndio maana maandiko yanazungumza kuhusu wokovu kama kuzaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili ni ya kwamba mtu ni yule yule. Kwa hivyo hautasahau ulichokijua. Ungali unaweza kukumbuka. Hata wewe mchungaji leo ungali unaweza kufungua kinywa chako na kutusi. Ni kweli? Unaweza kuzungumza maneno mazito mazito ya uchafu na mambo kama hayo, kwa sababu ungali una uwezo huo. Lakini ni kitu gani kilichofanyika? Ni ya kwamba ile imani iliyoumbika ndani yako imekuambia ya kwamba njia inayohitaji kufuatwa ni hii. Umejua Kristo kuwa ndiye njia, na umejua neno la Mungu kuwa ndio mwanga katika njia hiyo. Na kwa hivyo unaposoma neno la Mungu, neno la Mungu linaanza kukupa utamaduni mpya ama culture mpya, linaanza kukubadilisha kutoka ndani. Lakini kinachobadilika haswa sio mwili huu. Iwapo ulikuwa mzee kama mimi na nywele nyeupe, zitasalia nyeupe, mwili huo utabaki huo huo. Lakini kinachoanza kubadilika ndani yako ni Mawazo yako, the soul, nafsi ya mtu. Na ndio maana maandiko yanasema katika kitabu cha Mithali 23 aya ya 7 ya kwamba awazavyo moyoni mwake ndivyo alivyo.
Alivyo
Kwa hivyo tunapoangalia neno moyo, mara nyingi neno mawazo na moyo yametafsiriwa mara mingi moja kwa moja, wakati mwingine na mabadiliko machache. Kwa hivyo tunapomwangalia mwanadamu, kinachohifadhi ufahamu ni nini?
ni akili.
Ni moyo wake, ni akili zake. Na ndio maana tunasema ya kwamba kilichofichwa moyoni mwa mtu. Tunaposema kilichofichwa moyoni, tunazungumza kuhusu kilichofichwa wapi?
Akili.
Kwenye akili za mtu. Na ndio maana unakuta ya kwamba hata mtu ambaye ni mtu ambaye amepagawa ama mtu ambaye amekuwa mwendawazimu, iwapo atapokea wokovu, itabidi kwanza tufanye nini?
Tutoe upepo.
Tumuombee akombolewe na lile pepo. Anapokombolewa na kurejea akili zake timamu, sasa tunaweza kumwambia kuhusu wokovu na ataweza kuelewa na kuupokea. Kwa hivyo kinachookoka ndani ya mtu ni nafsi yake, ni moyo wake, na moyo wake unaokoka ukiwa na utayari wa kupokea neno la Mungu na kukubali kutakasika ama kufanyiwa mila na desturi nyingine tofauti na ile tuliyojua mbeleni. Na kwa hivyo mtu anaokoka kwanza katika nafsi yake. Nafsi ndiyo hutenda dhambi na nafsi ndiyo hutenda haki.
Mtazamaji, ninajua hata wewe swali hilo limekusaidia sana. Kwa sababu wakati wetu unazidi kuyoyoma, na ijapokuwa hiyo mambo ya wokovu iko deep sana, iko ndani sana, tunapanga pia kuendeleza. Hii ni series ambayo italetwa kwenu na itakuwa na muda mrefu sana wa kuifuatilia, kwa sababu tutaenda ndani tujue neno katika misingi kabisa. Mimi ningependa kwa sababu ya muda kama dakika moja, Bishop, nataka utueleze ya kwamba kuna ubaya gani mtu anapookoka na kuwa katika culture yake. Tuseme kuna wale watu ambao wanaamini tamaduni zao na wanazifuata ijapokuwa wamekiri Kristo. Kuna ubaya wowote pale? Ndio tumalizie, tutaenda part 2 ya hii na itakuwa ni ya baraka sana.
Je, kuna ubaya mtu kufuata mila ama tamaduni zake na kumfuata Kristo? Ninaweza kusema inategemea. Kwa sababu kwa mfano ukija Afrika, mila zetu nyingi ama tamaduni zetu nyingi zinahusisha heshima. Heshima kwa wale wazee, heshima kwa wanaotupita umri na kadhalika. Na heshima sio tamaduni mbaya, ni utamaduni mzuri. Lakini kuna tamaduni zingine ambazo zinakinzana na neno la Mungu. Na kwa hivyo kipimo kizuri cha tamaduni zetu ni ipi tunaweza kukubalia, ni ipi tunapaswa kuigura, itategemea neno la Mungu. Kwa sababu iwapo tamaduni yangu inanikubalisha kunywa, kulewa, na kunaambia ya kwamba hii ndio, hivi ndivyo tumekuwa tukibariki, mimi nitasema la, neno la Mungu nalo linasema kuna kubariki kwa namna nyingine. Na kwa hivyo mimi nitachukua kile ambacho neno la Mungu linasema kuliko kile tamaduni zetu zilisema. Kwa mfano, kuna tamaduni zingine ambazo singependa kutaja ni tamaduni za kina nani, lakini tunakuta hata katika Biblia kulikuwa na mtindo ambao ulikuwepo ya kwamba mtu anapokufa nduguye anamrithi mkewe na kuendelea hivyo. Na pakawa na swali, na swali liliulizwa na Mafarisayo ya kwamba huyu atakuwa mke wa nani katika ufalme wa mbinguni? Na jibu ambalo Yesu alitoa lilikuwa tofauti sana na kile walichotarajia. Mmoja akasema hizo ni tamaduni zenu. Kwa tamaduni zenu hizo zinafikia mwisho mahali fulani.
Zitaishia hapa.
Na kwa hivyo katika ufalme huo hamkujua ya kwamba hakuna kuoa wala kuolewa. Na kwa hivyo kuna wakati ambapo tunafika ambapo kwa ufahamu wetu tunaweza kujua Kwa mujibu wa neno linavyosema ya kwamba tamaduni hii iko sawa, tunaweza kuifuata, lakini tamaduni ile haiko sawa. Na tamaduni baadhi ya zile ambazo tunazifuata ambazo ziko sawa, japo kuwa kwa kiasi fulani ni kama kutoa mahari ama kulipa mahari. Umeoa, jamii ya mke wako inahitaji kulipwa mahari, unalipa mahari. Hamna ubaya kufanya hivyo, na wala hakuna mtu anaweza kununuliwa, lakini ile mahari inakuwa tu ni kama kitu ama jambo la kushukrani. Unarudisha shukrani. Unaweza kuta kwamba hata mahari uliyopeleka ni kidogo sana kulingana na yule binti alivyozaliwa, amelelewa, amevishwa, amenyweshwa, amelishwa, amesomeshwa, ameelimishwa hata kwenye vyuo vikuu, na unakuta kwamba kile ulichopeleka pale hata hakiwezi kumpeleka tu kwenye kiwango cha shule ya msingi. Lakini hata hivyo unapeleka kile kidogo unachokipeleka kule kama shukrani, kwa sababu umelelewa, umetunziwa na umepewa mke. Kwa hivyo kuna tamaduni nzuri na tamaduni ambazo zinakinzana na imani zetu.
Mtu akiokoka anabidi kubadilisha.
Kwa hivyo mtu akiokoka unahitaji kuacha baadhi ya tamaduni ambazo zinakinzana na imani.
Mtazamaji wetu, tunashukuru kwa sababu ya wakati wa sasa, na tutaenda part 2 ambapo tunataka tuanze na point ile ya pili ambayo ni ya wokovu. Katika wokovu amesema askofu ya kwamba iko na stage tatu. Kuna ile ya kwanza ambayo tumesema ni kukiri na kuamini, na kuna ile ambayo inafuata ya pili ambayo ni ya kusafishwa, na kusafishwa ni kubadilishwa vitu vingine. Tutaanza na hiyo ya pili. Kwa hivyo wewe unaweza share video hii kwa marafiki zako, unaweza wa comment, unaweza uliza swali. Kufikia hapo wewe umeanza kuelewa wokovu ni nini. Je, kuokoka ni kusema nini? Kwa maana tumesikia paka tamaduni. Kuna watu wanaokoka lakini kuna tamaduni zao wanafanya zote, lakini wamekiri, lakini wanafanya zote. Kwa hivyo askofu, ningependa tu kwa sababu ya wakati tu tumalizie hapo. Tutaenda hiyo pointi ya pili ambayo baadaye ndio watu wafuatilie. Ukiwa na swali unaweza tuuliza kwa social media zetu hapo chini na tutakujibu. Mungu awabariki sana na watendee mema. Share video hii isaidie mtu mwingine. Amen. God bless you. God bless you.